TV, nikukaribishe katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, ikiwa ni Jumanne nyingine tulivu kabisa, Jumanne ya tarehe 30, Jumatatu ya tarehe 30, napeleka siku mbele, ni Jumatatu ya tarehe 30 ya mwezi wa 8, ikiwa ni Jumatatu ya mwisho ndani ya mwezi huu hapa, mwezi wa 8. Nikukaribishe sana mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, kipindi ambacho huwa tunakuja kujuzana vitu vya msingi sana ambavyo tunahitaji kuweza kuvifahamu. Naitwa Ali Mfaume, mwongozaji wako wa kipindi hiki, kipindi bora kabisa kutoka hapa Africa TV, kituo bora cha televisheni. Na nikusihi tu mtazamaji ambaye unafungua runinga yako hivi sasa, uweze kukaa kutune Africa TV hapo hapo, usibadilishe kwenda chaneli nyingine, kwa sababu tulionayo leo katika Je Wajua ni bora na hautayapata pengine popote isipokuwa hapa hapa Africa TV. Leo kwenye Je Wajua tunakwenda kukizungumzia kitu gani basi? Kitu gani ambacho kitakufanya wewe mtazamaji uweze kukaa hapo hapo na kwenda kuitazama Africa TV kwa takriban dakika 60. Tunakwenda kuzungumza kitu kimoja kizuri sana na ni kikubwa sana ambacho kina faida kubwa sana kwa wewe ambaye unaitazama Africa TV hivi sasa. Uwe ni Muislamu, lakini na wewe pia ambaye usiye Muislamu, naamini hautatoka hapo, utapata faida kutokana na kile ambacho tutakwenda kukizungumzia hapa katika Je Wajua. Lakini kabla ya hayo nikupe facts kutoka katika kipindi cha Je Wajua. Leo ni vitu gani vya msingi katika Je Wajua ambavyo nimekuletea unatakiwa uweze kuvifahamu na kujifunza. Kwa bahati mbaya tutapata kuona picha, lakini kwa faida na kama ambavyo ilivyo ada katika kipindi cha Je Wajua ni kujuzana yale mambo ya msingi na ambayo yana faida kwetu. Kitu cha kwanza katika Je Wajua ni kwamba Je Wajua kuwa chafya yako ambayo unaipiga wewe mwanadamu inaweza kufika maili 100 na inabeba vijidudu zaidi ya 100,000. Yaani ukipiga chafya moja inatembea maili 100. Lakini pia ndani yake inabeba vijidudu 100,000 ukipiga chafya moja. Unaweza ukatafakari na ukawaza. Ndio maana basi pia wataalamu wa afya wameweza kusisitiza mtu anapopiga chafya ni either ajikinge pembeni ama atumie kitambaa chake kuweza kujizuia, kwa sababu yapo magonjwa ambayo huwa yanasambaa ama yanaambukizwa kwa njia ya hewa. Manake mtu akipiga chafya, kama chafya ile itatembea kwa umbali huo wa zaidi ya maili 100, lakini pia inabeba vijidudu vingi kiasi hicho. Hemu waza basi ukipiga chafya katika eneo la watu wengi pasipokuwa na kujidhiba ama kuweza kujizuia, kama una athari ama kama una ugonjwa, maana yake utakuwa umeambukiza watu wangapi? Watu wengi sana. Hivyo basi ni muhimu sana kuhakikisha tunachukua tahadhari hizi pale ambapo unapofanya kitu kama hicho, na ukizingatia hivi sasa tupo katika ugonjwa hatari sana ambalo lina athiri duniani kote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha tunakuwa makini pale ambapo tunaweza kupiga chafya. Hiyo ilikuwa ni take away ya kwanza katika Je Wajua. Lakini take away ya pili katika Je Wajua ni kwamba mtu ambaye anakosa usingizi kwa siku 7, mtu huyu ana possibility ama kuna uwezekano wa yeye kufa mapema zaidi, tofauti na mtu ambaye anakaa bila kula, mtu ambaye anakuwa na njaa kwa siku 7. Unaweza ukafikiria, wengi wanajua kwamba wasema mtu asipokula basi anakosa nguvu na anaweza akapoteza maisha. Lakini mtu ambaye anakosa usingizi kwa siku 7 ni mtu ambaye ndiye ataanza kupoteza uhai mapema zaidi kuliko mtu ambaye hajapata chakula kwa muda huo wa siku 7. Hii inatuonyesha kwamba usingizi ni kitu cha muhimu sana. Hivyo ni muhimu kwa mwanadamu yeyote wa kawaida kuweza kupata muda wa kuweza kupumzika. Fanya mambo yako mengine, lakini hakikisha unapata muda wa kupumzika kwa maana ya kulala, kwa sababu sio tu mwili lakini mpaka akili pia inaweza kupumzika. Ina maana usipopumzika utajisababishia hatari zaidi ya kuweza kupata matatizo mengi ya kiafya, lakini wakati mwingine hata kifo. Tumeweza kusikia hapa katika facts za Je Wajua kwamba mtu ambaye halali kwa muda wa siku 7 ana hatari zaidi ya kuweza kupoteza uhai wake zaidi ya yule mtu ambaye hajapata chakula kwa muda huo wa siku 7. Lakini kitu cha mwisho katika take away za Je Wajua leo ni maji ya moto. Maji ya moto haya ambayo tunayafahamu yanaganda haraka zaidi kuliko maji ya kawaida. Tunachukua maji tunaweka kwenye friji. Sasa ukichukua maji ya moto ambayo yamechemka ukayaweka kwenye friji, kwa maana ukitaka kuyagandisha na ya baridi, maji ambayo ya moto yataganda haraka zaidi tofauti na maji ya kawaida. Ukiyachukua maji ya kawaida ukayaweka kwenye fridge na maji ya moto ukaweka kwenye fridge, maji ya moto yataganda kwa haraka zaidi. Hizo zilikuwa ni take away katika Je Wajua. Nakwambia kila siku mtazamaji wangu, ukitazama Je Wajua hutajutia, kwa sababu ni kipindi ambacho unajifunza mambo mengi sana, unapata kufahamu vitu vingi vingi sana ambavyo nakuwa nimekuandalia kwa siku hiyo. Leo zilikuwa ni hizo take away katika kipindi hiki. Mwanzo kabisa kipengele cha kwanza cha Je Wajua nimekuacha na take away tatu, lakini kama ambavyo huwa inavyokuwa baada ya mazungumzo na mgeni wetu ambaye tunakuwa naye na mada ambayo tunayozungumza, mwisho kabisa tunatoa zawadi za muda wa maongezi, na zawadi za muda wa maongezi zinakwenda kwa kujibu swali na swali lenyewe linakuwa katika mlengo wa kuweza kujuzana. Nauliza swali hapa mtazamaji, unaweza kujibu na ukipatia jibu basi unajiondokea na zawadi ya muda wa maongezi. Hivi sasa nimkaribishe mgeni wangu Mr. Idi ama Mwalimu Idi Kitambi. Nadhani niko sahihi.
Uko sahihi, uko sahihi.
Karibu sana Mwalimu Idi.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana Africa TV.
Asante sana.
Leo tunaye Mwalimu Idi. Mwalimu Idi leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na programu moja kubwa sana ambayo naamini mtazamaji hivi sasa natamani ukae kwa umakini sana uweze kuisikiliza hiki ambacho nakuja kukujuza. Nimekwambia Africa TV Je Wajua huwa tunakujuza kitu ambacho kina umuhimu sana wa kuweza wewe kukifahamu. Sasa leo tuna program moja inaitwa OpenMosque Program. OpenMosque ni kitu gani? Ni nini hiki kitu? Kinafanyaje kazi? Kwa nini kipo? Hayo na mengine mengi sana kuhusiana na kitu hiki OpenMosque. Tutakwenda kuzungumza hapa na Mwalimu Idi na kukitolea ufafanuzi kwa uzuri zaidi. Na kwa wewe mtazamaji ambaye unatazama utapata fursa pia ya kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu na kuuliza swali. Mr. Idi, Nimemtambulisha mtazamaji hapo kwamba tunakwenda kuzungumzia OpenMosque Program.
Naam.
Labda OpenMosque Program ni nini hiki kwanza, tuanze kumjuza mtazamaji apate kuelewa ni kitu gani hiki.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala ma la nabiyya ba'da. Allahumma ya mufatihul abwab wa ya musabbibul asbab wa ya dalilal khairin tawakkaltu alayka ya rabbil alamin wa ufadhili amri ila Allah inna Allaha basirul ibadi. Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin wa ba'd. Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako. OpenMosque Program, haya ni maneno ya Kiingereza ambapo Kiswahili tunaweza kusema sawa ni utaratibu ambao misikiti inaweza ikafunguliwa katika siku maalum na kwa lengo la kuwakaribisha wanajamii ambao mara nyingi hawaingii katika msikiti, na mara nyingi wanajamii hao wanakuwa ni watu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tunaamini kuwa Waislamu wanaingia msikitini mara tano kwa siku, lakini kuna ndugu zetu ambao wako wenye imani wa dini nyingine, umeona.
Waislamu.
Lakini Uislamu haukuacha kwa kuwa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aliwaumba, na ujaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukukutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu peke yake, bali uwe rehema kwa viumbe.
Kwa viumbe vyote
Sasa na katika viumbe hao ni pamoja na wasiokuwa Waislamu.
Waislamu.
Sasa wanatakiwa wafahamu na wajue nini Uislamu na nini kinatendeka ndani ya msikiti. Kwa hiyo OpenMosque Program ni programu maalum ambayo Waislamu wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuwapa ujumbe wanajamii wanaopita katika maeneo ya nje ya msikiti.
Kwa hiyo sio tu misikiti kufunguliwa na wasio Waislamu kuingia, lakini pia baada ya kuingia kuna ujumbe ambao wanaupata wale wasiokuwa Waislamu.
Sasa kuna mafunzo maalumu ambayo wanaweza wakayafahamu ndani ya msikiti kwamba ni kipi Waislamu huwa wanafanya ndani ya msikiti.
Kabla sijakuuliza kwamba hii imefanyika wapi ama iliwahi kufanyika wapi na inafanyika wapi, labda pengine kwa hapa Tanzania, tuangalie tupate chanzo chake. Chanzo cha OpenMosque Program ilianzia wapi, kupata historia yake.
Sawa kabisa. OpenMosque Program ni program ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndio mwanzilishi wa OpenMosque Program.
Sasa
Sawa, pengine ilikuwa haifahamiki kwa lugha hii tunayozungumza leo, sawa sawa, pengine ilitumika kwa lugha nyingine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzilishi wa OpenMosque Program.
kwa lugha hii tunaizungumza. Sawa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya hijra kubwa kutoka Maka kwenda Madina, Sawa eh?
Kuna madini.
Alipokuwa katika msikiti wake Masjid Nabawi, sawa sawa, katika kijiji cha Najran, sawa sawa, Mtume sawa salam alikaa yeye na wasiokuwa Waislamu ndani ya msikiti kwa siku tatu, usiku na mchana. Alishinda pale, alilala pale akijadiliana masuala ya dini. Na kubwa zaidi ambalo Mtume swalla salam alikuwa akijadili na hao wasiokuwa Waislamu hususan Mayahudi na Manaswala, ilikuwa ni dhana nzima ya Manaswala kutaka kujua kwamba Mtume Muhammad swalla salam amekuja na kipya kipi baada ya watangulizi wake waliotangulia Nabiullahi Musa alayhi salam pamoja na Isa bin Maryam au kama wanavyomuita wenzetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Sasa
Je, hawa watu walikuja na dhana tofauti za Mungu, za imani ya Mwenyezi Mungu, au walikuja na dhana tofauti? Kwa hiyo lengo la hawa Mayahudi sawa sawa kukaa na Mtume swalla salam ndani ya msikiti ilikuwa ni kumuuliza maswali mengi, ikiwemo kubwa hili la dhana ya Mtume ni nini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu au anamwabudu Mungu yupi?
ni Mtume Muhammad SAW ndio ambaye aliwakaribisha Mayahudi ama Mayahudi wenyewe walitamani kuja msikitini na kuweza kupata mafundisho hayo?
Aha, ni Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeacha mazingira hayo wazi sawa sawa na kuwaalika watu mbalimbali wanaotaka kufahamu, wanaotaka kuongoka. Sawa, hilo ndilo ambalo lilifanyika.
Kabla hatujaenda mbele sana, kwa zama hizi ambazo sasa hivi sisi tupo, tunaweza kufanya hivyo na wasiokuwa Waislamu wakaingia misikitini?
Hasa wanaweza kufanya kwa sababu licha ya Mtume swalla salam kulifanya hili swala la OpenMosque Program leo katika nchi za Ulaya sawa sawa na Asia OpenMosque Program zinafanywa, na hususan nchi za magharibi sawa sawa, ambako ndiko kwenye mazingira kwa upana ambayo yanaonekana kwamba watu wanamuasi Mwenyezi Mungu. Sasa hivi mambo yamebadilika, alhamdulillah, watu wengi wamekwenda huko. Kwa Waislamu wanaokwenda katika maeneo hayo wanaendesha programu hizi. Ndugu mtangazaji, naweza kukutajia kwa uchache baadhi ya nchi sawa sawa ambazo zinafanya programu kama hii.
Sawa?
Kwa mfano katika nchi ya Marekani sawa sawa, katika United States of America kuna misikiti ifuatayo. Kwa mfano kuna msikiti unaitwa Eco Mosque.
Iko mosque.
Eco Mosque huko Chicago, sawa sawa, hii programu inafanywa.
Sawa?
Lakini kuna Islamic Center of Wheaton, Islamic Center of Wheaton Chicago, sawa sawa, hii program pia inafanywa. Lakini kuna Muslim Society Inc. Masjid, sawa sawa, hii program inafanywa. Kuna North Suburb of Illinois, sawa sawa, hii program inafanywa. Lakini sio hivyo tu, nchi za Ulaya sawa sawa, kama Cambridge Community Mosque UK wanafanya, sawa, Wellington Mosque nchi ya New Zealand wanafanya. Lakini pia hapa jirani zetu Kenya pia wamefanya program.
Wanafanya.
Sasa sijaona kwa wenzetu walio katika East Africa wanafanya program kama hizi na zina faida sawa sawa, kwa nini sisi tusifanye? Umeona? Kwa hiyo bado hatujafanya, hatusemi tuko nyuma, ila tunasema bado hatujafanya.
Tanzania bado tuko nyuma hapo. Labda bado hatujafanya. Pengine nadhani kupitia kipindi hiki inaweza ikawa mwanzo pia wa sisi kufanya.
Ya natarajia kwa sababu lengo kubwa la kuja katika television ya Africa TV, lengo ni kuja kuomba au kutafuta publicity sawa sawa, au uungwaji mkono sawa sawa, namna Waislamu wanavyoweza kulichukulia jambo hili wakalifanyia utafiti wa kina na kisha likaingia katika utekelezaji, kwa sababu ni jambo linalohusisha program yenye maandalizi.
Labda tuje kwenye umuhimu wake. Kwa nini mtu anaweza kawaza, kwa nini sisi ambao ni Waislamu tuwakaribishe wasiokuwa Waislamu waje msikitini? Kuna umuhimu gani wa sisi kufanya jambo hili? Tuangalie katika engo hiyo.
Sawa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Katika ulimwengu wa sasa wa teknolojia sawa sawa na vipumbazishi vingi ambavyo vinaendelea sawa sawa, kuna kitu tunaita misconception sawa sawa.
Sawa sawa.
Misconception maanake ni kuwa na dhana potofu sawa sawa katika vichwa vya watu wengi, na misconception hii haipo kwa Waislamu peke yake, na ni kwa wasiokuwa Waislamu peke yake.
Potofu.
Misconception hii iko hata kwa Waislamu wenyewe. Sasa ili kuweza kuondoa kubrainwash hizo misconception katika vichwa sawa sawa vya wasiokuwa Waislamu ambao wanauelewa Uislamu tofauti na uhalisia sawa sawa, inaweza ikasaidia kupitia OpenMosque Program, kwa sababu hatutarajii asiyekuwa Muislamu kuingia msikitini, ataingia lini? Sawa sawa, ninyi kama Waislamu mnatoa fursa gani sawa sawa ya kuwafikishia ujumbe watu hawa ili kesho na kesho kutwa mwe Na wanasema backup au kikombozi cha kusema kwamba okay, sisi katika jamii yetu tuliwafikishia ujumbe ndugu zetu, umeona, 1 2 3, na walioongoka waliongoka na wasioongoka lakini walifahamu.
Sawa sawa. Walifahamu.
Ndio.
Tuangalie tathmini ya tumesema, tumetaja baadhi ya nchi ambazo tayari OpenMosque Program imefanyika. Tumetaja mfano UK, umesema Uingereza, USA, umetaja baadhi ya misikiti. Kule baada ya programu hii kuweza kuanza kuwakaribisha wasiokuwa Waislamu kuingia misikitini, imesaidia kwa namna gani ama ni ongezeko kwa asilimia ngapi la Waislamu, yani matokeo yake yakoje?
Matokeo yake ni makubwa sana ndugu mtangazaji. Tunasema tuna positive results. Sawa sawa. Namba moja, wasiokuwa Waislamu walokuwa wana negative attitude na Uislamu wengi wamebadilika. Sawa, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wengi wameingia kwenye Uislamu. Sawa, leo hii ukichukua UK, United Kingdom, sawa, au Britain, sawa sawa, ina Waislamu wengi kuliko Middle East. Sawa sawa, Ambao Middle East ndo kituo cha mitume, lakini leo Britain, UK kuna Waislamu wengi kuliko Middle East.
Ambako Middle East ndio kuna Waarabu wengi na cha mitume.
Sawa, athari kubwa ni open, sawa sawa, mosque program. Leo ukienda katika United States of America, sawa sawa, majimbo makubwa kama Washington, Chicago na maeneo mengine, sawa sawa, watu wanaingia katika Uislamu wengi sana, sawa sawa, na wanapoingia katika Uislamu wanaingia katika Uislamu kufuatana na jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema dukhul fi silmi kafa, kwamba ingieni katika Uislamu wazima wazima, wanaingia wazima wazima.
Uislamu wazima wazima.
Ndio maana tunapata tunaita orator. Orator ni wale wahubiri wakubwa, umeona, ambao wengi walikuwa Wakristo kabisa.
Sawa sawa.
Nitoe mfano mmoja, ndani ya United States kuna bwana mmoja anaitwa Yusuf Estes, anapatikana sana katika Peace TV, anaonekana sana katika Peace TV.
Sawa sawa.
Kuna bwana mmoja anaitwa Abdurrahim Green, sawa. Hawa hawakuwa Waislamu na wako wengi, umeona, Na wote hawa wametokana na program, sawa sawa, ya OpenMosque Program, sawa sawa, lakini pia na kujiongeza katika kutafuta ukweli.
Open Mosque. Na mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Nimekwambia leo ni kipindi kimoja bora sana ambacho tunakifanya hapa katika kipindi chako cha Je Wajua. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hii OpenMosque. Ni programu ambayo inaruhusu wasiokuwa Waislamu kuweza kuingia misikitini na kuweza kupata darasa ama kupata mafundisho ya Uislamu. Ni njia nzuri kutokana na Mwalimu Idi ambaye anaelezea hapa, ni njia nzuri ambayo inaweza ikasaidia kuweza kuwaokoa wale wasiokuwa Waislamu, wale ambao hawajui uongofu wakajua njia sahihi ya kuweza kuongoka ni njia hipi ama ni kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kufuata. Kualika sio jambo baya kwa sababu ni watu ambao tunakutana nao sehemu za kawaida, lakini kualika misikitini kwa maana ile ni sehemu yetu ya ibada, hauoni kwamba inaweza ikaleta madhara kwa maana ya kwamba wakashindwa kufuatana na taratibu zetu ambazo sisi tunazifuata?
Okay? Kwa sababu tumesema program, tunapozungumzia program maana yake kuna mchakato unaandaliwa, sawa sawa, utaratibu mzima unaandaliwa, eneo ambalo wanaingia linakuwa ni eneo kubwa.
Sawa.
Chukulia mfano, labda tuchukulie msikiti kama Masjid Kichangani.
Sawa.
Sawa. Kichangani ni msikiti mkubwa ule, sawa sawa. Tunapofanya invitation ya non-Muslim kuattend katika msikiti, sawa, kwanza kunakuwa na registration. Sawa, kila atakayetoka kwake atakapokuja atafanya registration ndani, sawa sawa. Alafu kutakuwa na eneo maalum ambalo watakaa. Wao watakaa nyuma, kwa maana watakapoingia msikitini watakaa nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo hata kama kipindi cha ibada kinafika, sio kwamba watatoka nje, bali watabaki ndani ya msikiti lakini wakiwa nyuma. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya ibada watatuona tukiwa ndani, tunavyorukuu, tunavyosujudu, tunapoitidali, sawa. Alafu baada ya kumaliza atasimama mwalimu awaeleze, sawa sawa, ile practical prayers ambao Waislamu walikuwa wanaifanya inamaanisha nini, sawa sawa, na implication yake ni ipi, sawa.
Ni ipi?
Kwa hiyo hakuna, sidhani kama kuna madhara yoyote. Tunasema kwamba mtu mwenye nia mbaya, sawa sawa, popote pale anaweza kuingia akafanya nia mbaya, lakini kwa kuwa nia yetu ni njema, sawa, na nia yetu ni kuwafikisha ujumbe, ni matumaini yetu kwamba wataingia wakiwa na nia njema.
Akafanya nini?
Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamtoa Nabii Musa kutoka kwa Firauni baada ya kuwakomboa watu wake, Musa na watu wake walikwenda mpaka wakafika eneo fulani wakawa wametulia, lakini baada ya muda Musa aliona moto unawaka, aliwaambia watu wake nini?
Aliwaambia nisubirini hapa, nimeona moto. Sawa sawa, acha niende kwenye huo moto, huenda nikapata kijinga cha moto, sawa sawa, kikawa kwenye manufaa kwetu, au nikapata uongofu. Musa alipofika eneo lile alisikia sauti, sawa sawa, kwamba Musa, vua viatu vyako, sehemu uliofika ni sehemu takatifu.
Takatifu.
Sawa sawa. Sasa wao Wakristo na watu wengine watakao kuja msikitini, kitu cha kwanza kabisa watavua viatu.
Sawa.
Kwa hiyo watakuwa wanafanya commemoration au kumbukumbu, sawa, ya tukio la Nabii Musa.
La Musa.
Ikumbuke wazi Nabii Musa ni mtume wa Wayahudi. Sawa sawa, tunasema the prophet of Jews. Sasa kama ni Jews prophet, ila sisi Mwenyezi Mungu amekuja amemwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la nufaliku bainakum min rusuli, kwamba sisi hatutofautishi miongoni mwetu katika mitume.
Juzi ya miongoni mwenu.
Sawa, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wote waliopita, sisi Waislamu hatutofautishi.
Sawa sawa.
Sawa sawa, wote sisi ni mitume wetu. Ushanipata vizuri? Awe ni prophet, awe ni mtume wa Wayahudi, awe ni mtume wa watu gani, sisi kwetu tumewapa nafasi kubwa. Ndio maana hata ukijaribu kuangalia tukimchukua Nabii Isa bin Maryam au Yesu Kristo, sawa, ukimweka katika position ya katika Uislamu ana heshima kubwa sana. Sawa sawa, Ukimweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika position ya Uislamu ana heshima kubwa sana. Lakini Isa bin Maryam ukimweka katika position ya Wayahudi, sawa sawa, anaitwa imposters. Unajua imposters? Imposters ni mtu ambaye ameshindwa tena akashindwa tena akashindwa. Sawa, the man who fell again and again. Na wanasema like kama amekufa kweli akifufuka, we will crucify again second time. Kwamba tutamsulubu tena kwa mara nyingine kwa sababu ni mtu aliyeshindwa.
Watamuua tena.
Moja, mbili, wanamweka katika position mbaya zaidi kwamba his mother is illegitimate kids, kwamba Isa bin Maryam sawa ni mtoto asiyekuwa halali. Kwa nini? Kwa sababu Maryam amemzaa bila baba.
Isiko halali.
Sasa unaweza ukaona insinuation au matusi namna gani ambapo wana mposition sawa sawa Yesu Kristo, lakini kwetu sisi mightiest messenger of God ni miongoni mwa mitume wakubwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ana position nzuri. Sawa sawa. Ukija kwa Musa same applied. Sawa sawa, lakini ukija kwa Wakristo wao Muhammad hawamtaki. Sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawamtambui na hawaamini.
Wanampinga.
Nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy, sawa sawa, au unaita Kumbukumbu la Torati, sawa, kuna nitanukuu kidogo maneno ya Kiyahudi, sawa.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, anasema navi akim lahem mekerevi akhihim, sawa.
Hicho ni kilugha gani?
Hiki ni Kiebrania au Kiyahudi.
Kiebrania.
Sawa sawa, kinapatikana katika 18:18 Kumbukumbu la Torati. Sawa, anasema navi akim lahem mikelevi ahehim. Sasa lugha ya Kiyahudi na lugha ya Kiarabu tunaita Semitic language, ni Semiticism language, yani zinakuwa kama zina uwiano kwenye, sio kwenye maana, kwenye lahaja zake, dialect, muundo wake unakuwa kama unafanana.
Kwenye maana. Muundo na maana.
Sawa, kwa maana nikisema hapa ahehem, hii ni lugha ya Kiyahudi, maana yake nduguye, lakini akhihim Kiarabu ni nduguye.
Ndugu.
Sawa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nitamleta mtume, anaambiwa Musa, nitamuinua mtume, sawa sawa, yani anayefanana na wewe katika kila kitu, sawa sawa, na hatosema isipokuwa yale tutakayomtilia katika kinywa, na hataongea kile tu ambacho tumemwambia. Sasa ukisoma aya kama hii, ukiuliza ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwamba mnaweza mkagesi kwamba huyu ni nani anayeelezwa hapa, watakwambia bila shaka watakwambia huyu ni Bwana Yesu. Lakini Mungu aliposema mekerevi akhihim, mfano wake, tofauti ya Musa na Muhammad ni hii.
Na Muhammad moja.
Musa alikuwa Myahudi, Muhammad alikuwa Mwarabu.
Sasa.
Hiyo ndio tofauti kubwa. Lakini kwa utume wote wana mechi.
Wote ni watume.
Isa ni mtume, Muhammad ni mtume, Musa ni mtume. Lakini tunajaribu kuangalia uwiano wao sasa. Yesu anafanana na Musa au Musa anafanana na Muhammad. Moja, Bwana Yesu sawa sawa anatofautiana sana na Muhammad kwa sababu ya kwanza, Bwana Yesu hakuoa, lakini Mtume Muhammad sallam alioa.
Alio.
Nabii Musa alioa. Kwa hiyo Musa anafanana na Muhammad, lakini Musa hafanani na Yesu.
Na Muhammad. Fanani na Yesu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alikuwa ana imply na nini katika Deuteronomy 18:18. Moja, mbili, Mtume Musa alikuja na hukumu na sheria. Kwa hiyo maisha ya watu wake yalikuwa kwenye mkono wake.
Kwenye mkono wake.
Aliweza kumanage uhai na kifo cha watu wake, maana alikuja na sheria, Torah. Sawa, tunaita Torati. Sasa same applied to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja na sheria, sawa sawa, maisha ya watu wake alikuwa katika mkono wake. Aliweza Kuhukumu kifo na uhai, umeona. Lakini Bwana Yesu Kristo ukisoma katika Matthew, sawa sawa, ukisoma katika Matthew au tunaita Mathayo.
Wenyewe ndo Mathayo.
Mathayo. Bwana Yesu anasema kwamba sawa, sikuja kutengua sawa wala kuvunja utume. Sikuja kutengua Torati wala kuvunja utume, bali nilikuja kutimiliza.
Amekuja kutimiliza.
Amekuja kutimiliza.
Sawa?
Akaendelea kusema hivi, kwa hiyo yote yule atakayevunja prinsipo moja tu au sheria moja tu katika Torati na akawafundisha watu tofauti na ilivyokadiriwa, basi hataona ufalme wa Mungu. Lakini yule atakayehifadhi maneno yangu na akayafundisha kama ilivyoshuka, basi huyo ataona ufalme wa Mungu.
Sasa kama haya yote yapo na kama hapo tunaizungumzia Mathayo, maana yake ni katika kitabu chao. Kwa nini bado wanaendelea kupinga kati ukweli upo tayari umesema?
Ndio. Aha. Wanaendelea kupinga ukweli kwa sababu kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Surat Al-An'am, sawa? Surat Al-An'am ni sura ya wanyama kwa mujibu wa tafsiri, ni sura ya 6, sawa sawa, aya ya 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani kwamba innal ladhina atainakum likitabu, kwa hakika wale waliopewa kitabu. Tunapoambiwa kwamba wale waliopewa kitabu maana yake ni Wakristo na Wayahudi, sawa sawa, hao ndio waliopewa kitabu.
Wakristo.
Hao tunaita learned men, yani watu waliosoma, waliotutangulia katika elimu.
Kwa kitabu.
Basi Mungu anasema innal ladhina atainahum likitabu, kwa hakika wale waliopewa kitabu, yaarifunahum kama yaarifun abnaakum, sawa sawa, kwamba wanayafahamu maneno yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unayo yaendelee unawafundisha wafuasi wako kama wanavyowafahamu watoto wao wa kiume. Sasa kwa muktadha wa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna ambavyo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanafahamu zaidi yaliyo ndani ya Uislamu na ukweli uliomo ndani ya Uislamu. Lakini aya inamalizia anasema wale waliohalifisha nafsi zao hawawezi kuamini. Yaani wale waliolazimisha nafsi zao kuathirika basi hawawezi kuamini.
Wanaamua kupinga makusudi.
Wanaamua kupinga. Ndio maana unaweza kumkuta mtu amesoma, ana degree 3 za theolojia, ana uwezo mkubwa na nini, mheshimiwa, lakini haki naiona hataki kuifuata mpaka mauti unamkuta. Umeona Ni mtihani sana.
Mtihani sana.
Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba tunapaswa kuwafahamisha ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wafahamu pia ndani ya vitabu vyao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa. Kwa mfano katika kama hiyo Deuteronomy.
Ametajwa.
Nimalizie kipengele cha pili, ukisoma katika wanasema Song of Solomon. Song of Solomon sura ya 5 aya ya 16, Mwenyezi Mungu amini inaelezwa hiyo ndani ya Song of Solomon. Inasema, nitasoma pia katika lugha ya Kiyahudi. Anasema hiko memutakim wikuwi Muhammadim zihdudi zihrai banatu Jerusalem. Sawa? Hiko memutakim, ukisoma katika English translation anasema his mouth is very sweet. Yaani mdomo wake ni mtamu kweli.
Mtamu.
Sawa sawa? Wikuwi Muhammadim. Muhammadim, hapa kuna maneno mawili. Kuna neno Muhammad alafu kuna him.
Muhammad.
Katika lugha ya Kiyahudi unapozungumzia neno him, maana yake unatengeneza kitu kinaitwa plural of respect. Sawa sawa, yani ule wingi wa heshima kama ambao Mwenyezi Mungu anatumia.
Wingi wa heshima. Ukuu.
Mwenyezi Mungu anaweza akasema hakika sisi tumeiumba ardhi kwa ajili yenu. Lakini sasa asiyejua anaweza kwambia hakika sisi basi miongoni wako wengi.
Wako wengi.
Lakini Mungu anatumia kitu kinaitwa majestic plural au plural of respect.
Okay.
Ndio kilichozungumzwa hapa. Kwa hiyo wikuwi Muhammadim, sawa sawa, Tafsiri ya Kiingereza hapa inasema all together lovely. Muhammadim na all together lovely wapi na wapi?
Haviendani.
Sasa kwa mtu ambaye hajui anafata tu bila kusoma, sawa sawa, hata ukimfungulia kwenye Biblia ukamwambia bwana kuna jina la Muhammad ndani, atakwambia no, hakuna jina hilo. Umeona? Hakuna jina. Hii ni kutaka tu kupindisha mambo ili watu wasahau. Watu wako kwenye upotofu kweli kweli brother. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa kama vijana tunasoma, tunafanya uchambuzi na kisha tunawashauri viongozi wetu wa misikiti, kamati za misikiti na watu wengine kufanya program hizi za OpenMosque program ili society inayopita barabarani ambao haitarajiwi leo au kesho kuingia msikitini, sawa sawa, bali waweze kupata ujumbe sawa sawa katika njia nzuri kabisa kama Mwenyezi Mungu alivyosema, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mawaidhatu hasana, nifikishie katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri, na tujadiliane nao katika njia ambayo ni nzuri.
Naweza kuingia msikitini. Sawa, ni idea nzuri, ni program nzuri sana. Sasa swali linakuja ni kwamba wakati sisi tunataka kuandaa hii program, wenyewe watafahamu kabisa kwamba lengo letu sisi ni kuweza kuwanasihi wao waje katika upande wetu.
Ndio.
Unahisi watakubali?
Watakubali. Watakubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema Walau amana, sawa, walau amana min ahla alkitab lakana khairun lakum. Hii nimechukua kipande cha aya ambacho kinatoka katika surati Al-Imran sura ya 3, sawa sawa, aya ya 110. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummati, anatuambia sisi, sawa, anamwambia mtume na sisi, kuntum khaira ummati ukhrijat linnas, ninyi wewe Muhammad na watu wako, sawa sawa, ndio umma bora kuwahi kuchaguliwa tangu Mwenyezi Mungu ameumba watu.
Sawa.
Kwa nini? Mambo matatu. Jambo la kwanza, tuminuna billahi, sawa, muamini Mwenyezi Mungu, sawa sawa, eh?
Mambo matatu. Muamini Allah. Sawa.
Jambo la kwanza sababu ya kwanza ya kuwa umma bora, sawa sawa, tunaamrisha mambo yaliyo mema, sawa sawa, eh?
Nalio mema.
Ta'muruna bil ma'rufu wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Sawa, mambo matatu. Lakini toka mimi nakuwa nawasikia mashehe, walimu wakisoma hii aya wanaishiaga hapo, na toka nakuwa naisikia hiyo aya wanasoma mashehe, nilikuwa najua ndio mwisho wake kituo. Lakini siku nilipofungua masafu mwenyewe nikasoma, nikakuta hii aya inaendelea. Badala ya kuishia watu mu'minuna billahi, inaendelea. Mwenyezi Mungu anasema walau amana min ahla alkitabi lakana khairu lakum, na laiti kama haya maneno haya, sawa, wangeamini waliopewa vitabu ingekuwa bora kwao. Mungu anasemaje? Minhumul mu'minun, katika hao Wakristo na Wayahudi wako waumini. Mungu ana good people, watu wazuri kabisa, waumini. Sawa sawa, hawajapata tu, lakini ni watu wema wamo.
Hawajapata tu mtu wa kuongoza njia sahihi kwenye njia sahihi.
Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni mafasiki. Sawa. Lakini pia ukisoma katika surati Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa aya mbili, anasema utawakuta maadui wa Waislamu, sawa, utawakuta maadui wa Waislamu ni watu wawili, ni Wayahudi na wale washirikina. Sawa sawa, eh? Lakini anaendelea kusema sawa, wala tajidana ladhina aqrabahum, sawa, fil mawada lilladhina amanu alladhina yaquluna inni naswara. Lakini utakuta wale wapenzi zaidi wa Waislamu walio na mapenzi, na mapenzi haya yanazungumzwa hapa ni mawada, kwa sababu kuna mahaba, kuna mawada.
Mawadda.
Tunapozungumzia mawada, maana yake ni mapenzi yaliyopitiliza.
Sawa sawa.
Sawa sawa, lilladhina yaquluna inni naswara. Sawa sawa. Kwa hiyo utawakuta katika watu walio karibu kiimani au walio wapenzi zaidi kwa Waislamu ni wale wanaojiita sisi Wakristo. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwao ni makasisi. Dhalika bainahum kisisina, katika hao wako makasisi. Sawa, walokabam na wale monks, yani wale watawa. Kwa nini? Wa annahum la yastakbiruna, kwa sababu wao si majeuri. Unaweza ukaona vitu kama hivyo. Sasa kwa zaidi ya miaka 1400 sisi Waislamu tumeconcentrate na mambo yetu tu.
Wenyewe.
Ndio maana tunasema hivi, Muslim are very selfish person. Ni watu wa binafsi sana, kwa sababu kila tunachokifanya tunakifanya kwa faida yetu.
Yeah. Faida yetu wenyewe.
Hija faida yangu, zaka faida yangu, funga faida yangu, shahada faida yangu, sala faida yangu. Umecontribute nini kwa watu wa nje ambao si Waislamu, ambao pia wangetaka kuongoka, kwa sababu wale pia ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Lakini kitendo cha sisi tu tunatengeneza community sawa sawa ya selfishness, hiyo ndio inayopelekea wao pia washtuke. Nasema kwamba hao Waislamu wana kitu gani? Mbona ni watu ambao wana nani sana, umeona? Lakini kama mtatengeneza community ambayo watakaribishwa sawa sawa, watakuwa karibu na watasikiliza, watauliza maswali mengi sana. Wako watu waumini ndani yao wataongoka.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo tunapata faida hapa ya elimu kuhusiana na OpenMosque Program, ambapo ndani yake tumeweza kugusa mambo mengi sana na bado tunaendelea kuichimba kuhakikisha basi swala hili lisiishie hapa tu leo tunalizungumza hapa, lakini liende likaiguse jamii ya Kiislamu, likawaguse watu wengine ambao wana Uislamu, lakini sasa Uislamu wao wamekumbatia wao wenyewe tu, kama ambavyo Mwalimu Idi anapata kuweza kuelezea hapa. Tunatakiwa tuweze kufanya Uislamu wetu uweze kusambaa kwa watu wengine, kuwasaidia watu wengine pia waweze kupata faida kulingana na Uislamu wetu. Mwalimu Idi, labda ni njia gani sasa tunaweza tukazitumia sisi kuwashawishi wale watu waje upande wetu?
Aha. Njia za kuwashawishi ni nyingi, ni nyingi sana. Kwa sasa hivi sawa sawa, kwa mfano unapozungumzia swala zima la imani, sawa sawa, watu wana njaa ya imani Sheikh.
Sawa.
Watu wana njaa ya imani, wanatafuta true ideological au wanatafuta true ideology. Na ndio maana leo unaona Waislamu wengi wanaingia, watu wengi wanaingia katika nini? Katika Uislamu.
Katika Uislamu.
Sawa sawa, wanatafuta. Mfano mzuri, tukichukulia tukienda nani Indian subcontinent, sawa, eneo kama India.
India 85% ya Wahindi ni Wahindu. Sawa, wana dini yao ambao walijipa wao inaitwa Hindu.
Wana dini yao inaitwa Kihindu.
Sawa sawa, lakini kisheria ile sio dini, ile ni eneo, kwa sababu Hindu, a person living in India, ndio maana ya Hindu.
Ndio maana ya Hindu.
Kwa hiyo mtu yeyote hata kama ni Muislamu anaitwa Muhindu kwa sababu anatoka, ile ni geographical definition, lakini wao wamepamba vizuri, wanajiita Wahindu.
Wana miungu mengi sana wale, unakuta Mungu Ram, Mungu yeah.
Wana miungu mingi sana, wana Brahma, wana Vishnu, wana Bhagwani, wana Guru, wana miungu mingi sana. Sasa hawa watu ilivyoingia corona wave ya tatu ambayo inaitwa Delta, ambayo imekuja miezi michache iliyopita.
Delta.
Sawa, walikuwa wanakwenda kwenye temple zao kwa ajili ya kuomba Mungu miungu wao wazuie corona, lakini ilikuwa haiwezekani. Unajua walichokifanya? Walichukua magari, walichukua malori, wakaenda wakaibeba ile miungu. Sawa sawa, wakaitia kwenye malori, wakaenda kuimwaga baharini na kuiponda ponda. Haiwasaidii.
Haiwasaidii.
Sasa watu kama hawa ambao wana frustration, sawa, wana ideological hungry, wana ideological vacuum. Sawa sawa, wanahitaji kupata ile dhana halisi ya dini.
Kufahamu ukweli.
Watu kama hawa ni rahisi sana ku invite. Lakini kuna dawa procedures sawa sawa ambayo inaweza ikatumika katika kuwaendea na kuwa invite watu katika Uislamu. Umeona eh? Kuna njia nyingi za kufanya. Kama utataka mfano inshallah mbele nitakuja zaidi.
Mbeleni tutazungumza. Wakati kwenye mazungumzo yako umewazungumzia watu umesema watu ahlul kitabu, watu ambao wamepewa kitabu. Tuwataje hawa kwanza kwa faida pia ya mtazamaji kwanza kabla sijauliza swali langu. Ahlul kitabu ni watu wa namna gani na ni wangapi kwa ambao wamepewa?
Aha. Ahlul kitabu kwa mujibu wa definition ya ahlul kitabu kama ilivyokuja katika Qur'ani, sawa sawa. Tafsiri nyingi za mashekhe wanapotafsiri Qur'ani wakifika kwenye ahlul kitabu basi unakuta katika bracket wanaandika Christian and Jews. Hao ndio wanafahamika kama ahlul kitabu.
Hapo.
Sawa. Na wanaitwa hivyo kwa sababu wao ndio waliopewa vitabu vilivyotangulia.
Wamepewa kitabu. Sawa.
Yeah.
Sasa kuna maswali huwa yanakuja mtaani, watu huwa wanajiuliza. Kuna swali nishawahi kulisikia siku moja, watu wanauliza, hawa watu wapo? Yaani kwenye Qur'ani wametajwa. Sawa, tunakubali, lakini pengine walikuwepo wakati ule wa Mtume. Ahlul kitabu wale ambao wametajwa kwenye Qur'ani wapo katika jamii yetu ya sasa?
Vizuri. Ni vigumu sana kufanya analysis ya kwamba wapo au hawapo. Sawa sawa, inawezekana wakawepo au inawezekana wasiwepo. Sawa sawa, kwa sababu ili tujue wapo au hawapo ni lazima tuangalie sifa ya ahlul kitabu ikoje.
Yes, hapo kwenye sifa zake.
Sawa sawa. Tunasema hivi, katika mapishano ya mitume, zama za mitume, tukichukulia kuanzia kwa Nabii Yulahi Musa alayhi salam. Sawa, kuanzia Musa mpaka Isa bin Maryam au Yesu Kristo, sawa sawa, kulipita kipindi cha miaka kama 1300.
Sawa.
Sawa sawa, ndio akaja Bwana Yesu au akaja Isa bin Maryam. Sawa sawa, Na kutoka Isa bin Maryam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, kuna kipindi cha miaka kama 600.
600.
Na utaratibu ulikuwa ukifanyika, anapoondoka mtume mmoja, sawa, anapokuja mwingine, basi ile community iliyoachwa na mtume yule wa kwanza, sawa sawa, inakuja kupokea tena maelekezo ya mtume anayefuata.
Mwingine mtume anayefuata.
Kwa hiyo ahlul kitabi, sawa sawa, waliotoka kwa Musa na waliotoka kwa Isa bin Maryam, sawa sawa, matarajio yetu tunategemea sawa kwamba watampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wakimpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama shahada ya pili, watakuwa na shahada ya kwanza inayothibitisha kwamba sawa sawa hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, sawa sawa. Alafu pia shahada ya pili inakuja Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Sasa akitokea mtu kama huyu, sawa sawa, ambaye atafanya hivyo na kwa vitendo, sawa sawa, basi huyu anaweza kuwa ahlul kitab. Na obvious ahlul kitab hawezi akaexist kwa ahlul kitab, obvious ataangukia kwenye Uislamu.
Kwenye Uislamu. Mtazamaji wa Africa TV, ni faida hiyo ambayo tunaipata hapa kutoka kwake Mwalimu Idi. Tunazungumza kuhusiana na OpenMosque, moja ya faida kubwa sana ambayo tunaipata sisi kama umma wa Kiislamu kuweza kuwasaidia wale ambao wamepotea basi waweze kurudi katika uongofu. Hivi sasa ni kukaribisha wewe pia mtazamaji, kama una swali ama una chochote cha kutaka kuchangia, nambari za simu unaziona kwenye runinga yako hivi sasa, na ni wakati wako huu mahususi kabisa kuweza kushiriki nasi mubashara kutoka hapa Africa TV kwa aidha kuuliza swali au kama una mchango wowote, itaweza ikafaa sana na ikatusaidia pia. Mwalimu Idi, zamani wakati mimi nakumbuka nikiwa mdogo mdogo, kwa kuna mihadhara, kama unakumbuka mihadhara ile ilikuwa inakutanisha wanakutana pamoja kati ya Wakristo na Waislamu. Kunakuwa kuna mabishano pale, mabishano ya hoja, watu wanasoma kwenye vitabu, kwenye nini. Ile zamani ilisaidia sana, lakini baadaye ilikuwa inaleta ugomvi, watu wanapigana. Na kama sikosei, nchini kwetu ilifungiwa na serikali baada ya kuleta madhara, madhira, ugomvi. Huoni kama hii OpenMosque inaweza ikaturudisha kule?
Vizuri, swali zuri. Tunakuja pale pale, sawa eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimpa sheria na alimpa mwongozo, sawa sawa, namna gani ya kuyaendea hayo mambo. Sawa, kama tunavyosema kwamba unapokutana na gadget au kitu kipya, sawa sawa, unapaswa upate instruction manual, sawa sawa, ambayo itakusaidia wewe kuishi au kukioperate kile ambacho unakiendea. Alhamdulillah, mihadhara iliyofanyika katika kipindi cha nyuma, hata mimi wakati nakuwa nikiwa mdogo nilikuwa naiona, kulikuwa kuna uwanja wa wazi, wanapanga program, wanakutana hivyo.
Ne uwanja wazi uona. Sawa sawa.
Alhamdulillah, mihadhara hiyo ilisaidia sana katika kubadilisha watu. Lakini kuna shida moja ambayo ilikuwemo ndani ya ile mihadhara.
Sawa sawa.
Kwanza utaratibu mzima wa kuzingatia nidhamu, sawa sawa, ya matamshi, sawa sawa, pamoja na namna ambavyo sawa sawa matarajio yako nini baada ya kile. Hilo ndio lilikuwa lileta shida. Unakuta upande wa wasio Waislamu, upande wa Waislamu huku na wafuasi wamekaa wanasikiliza sawa sawa. Waislamu au wale wasiokuwa Waislamu wako wana hamasa ya kutaka tu kuona namna gani vipi tunashinda.
Tunashinda. Kila mtu anataka kushinda.
Sawa sawa. Kwa hiyo atumie njia yoyote atakayoweza yeye ili ashinde. Kwa hiyo sometimes ilikuwa inatumika maneno machafu. Sawa sawa. Kwa mfano kuna mhadhara mmoja nilikuwa nausikia, alisimama mwalimu mmoja wa Kikristo akasema sisi hatuwezi kuingia kwenye Uislamu kwa sababu ukiingia kwenye Uislamu mnakwenda kubinuka. Kwa hiyo mkibinuka shetani anawapulizia kwenye makalio. Vitu kama hivyo. Unaona, unapata vizuri eh? Kwa hiyo unakuta na huyu naye akija kujibu naye anakuja na hasira, sawa sawa, anashindwa kumanage ile hasira yake, naye anazungumza jambo ambalo pengine anaona ni weakness kwa nani.
Na hasira. Naam, Mwalimu Idi, tukaribishe mtazamaji. Na mtazamaji kwenye line ya simu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Idrisa Ismail kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza. Karibu sana. Una swali ama una mchango? Kwa bahati mbaya ametoweka, naona tatizo la kimtandao. Sawa. Mtazamaji, fursa bado ni ya kwako. Unaweza ukapiga simu tena, lakini hakikisha ukipiga simu basi sauti ya runinga yako iwe chini, alafu tuongee, tusikilizane kwa kupitia simu yako na utasikika vizuri kabisa. Ni kama utakuwa na swali basi utaweza kupata ufafanuzi mkubwa sana kutoka kwa Mwalimu Idi. Mwalimu Idi, tuendelee hapo tulipo hivi.
Naam, kwa hiyo unakuta kulikuwa kuna competition, yani kuhasimiana. Kwa hiyo na Muislamu naye atatafuta weakness kwa Wakristo au kwa wasiokuwa Waislamu naye aweze kublast. Kwa hiyo mkiwa mnafanya kila mtu ana blast each other, unakuta tayari kunatokea na tatizo.
Kunatokea tatizo.
Kunatokea na tatizo. Lakini kama kusaidia ile mihadhara alhamdulillah ilisaidia.
Nilisaidia.
Yeah.
Lengo hasa la kuna simu nyingine. Mtazamaji kwenye line ya simu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na unatupigia simu kutoka wapi?
Jannati Yasini Majura kutoka Bukoba.
Majura kutoka Bukoba. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Nauliza,
Ndio.
sisi Waislamu tumeambiwa tufuate kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Je, ipo aya au hadithi inayoruhusu wasio Waislamu kuingia msikitini? Na je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya jambo hili, yaani aliwaingiza msikitini?
Sawa.
Ndio swali langu hili.
Shukrani sana kwa swali lako kutoka Bukoba. Naamini Mwalimu Idi amelisikia hapa na atapata kulijibu. Mwalimu Idi, nadhani umelisikia swali kwa uzuri sana.
Naam, shukrani.
Seriously.
Hujalisikia vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ndio.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa. Swali lake ni kwamba ameuliza, je, kwanza ipo aya ambayo wasema sisi Waislamu tumepewa kitabu kwa maana ya Qur'ani na Sunna kwa kuweza kuvifuata, si ndio? Sasa je, ndani ya Qur'ani na Sunna ipo aya, sawa, au labda katika mafundisho yote ya Mtume ambayo imeruhusu au ahlul kitabu kuingia msikitini? Swali lake la kwanza ilo hapo, na swali lake la pili na ameuliza, je, Mtume aliwaingiza au ahlul kitabu msikitini kweli?
Vizuri kabisa. Vizuri kabisa.
Anataka kujua kuna aya na hiyo. Nadhani lichukue hilo, tupokee simu nyingine kwanza ya mtazamaji. Mtazamaji kwenye line ya simu? Mtazamaji kwenye line ya simu kwa mubashara Africa TV hapa. Tafadhali punguza sauti ya runinga na tuongee kwa kupitia simu yako tafadhali.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sheikh, habari?
Salama, unaitwa nani ndugu yangu na unatupigia simu kutokea wapi?
Naitwa Jafari, napiga simu kutoka Singida.
Jafari kutokea Singida. Karibu sana Jafari.
Asante sana bwana.
Ndio.
Kwanza mimi nimeshukuru sana mada inayoendelea.
Sawa.
Nimeshukuru sana, hii mada ni nzuri, ila ninachokiomba
Ndio.
mashekhe wao wanakusanywa, wanapewa elimu,
Sawa.
maana jazba wanakuwa nayo kubwa sana.
Sawa sawa.
Kinachotusumbua ni jazba, maana nimemsikiliza ustazi anachokielezea hapa, alhamdulillah, yani kinaniingia vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Mchango wangu ulikuwa ni huu.
Shukrani sana Jafari kwa mchango wako huo.
Haya, asante.
Tuje kwenye maswali haya ya dada yetu.
Kwenye swali la mama eh? Ni aliyeuliza ni mwanamama eh?
Ni mwanamama wa kike ameuliza kwamba kuna aya ambayo imesema ahlul kitabu waingie msikitini.
Haya haya. Okay, sawa. Sawa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, sawa sawa eh?
Tuna simu nyingi sana, mada imekuwa nzuri. Sawa, mtazamaji kwenye line ya simu, karibu sana Africa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa nani, unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Habiba, natokea Zanzibar.
Habiba kutokea Zanzibar, karibu sana.
Nilikuwa naomba kuuliza hili swala langu.
Ndio.
Kwa mimi nimesikia hapa kwamba mnasema kwamba Nabii Isa anaitwa ndo Nabii Isa tunaofahamu sisi Waislamu, lakini sasa nakusikieni mnasema kwamba ni Yesu.
Ndio. Ndio.
Hata sisi Waislamu tunaruhusiwa kuita kama hivyo Yesu, au tu vile vile tuite tu Nabii Isa, kwa sababu nahisi kama kuna upotofu hivi fulani, lakini sijui kama nimefahamu au sijafahamu vizuri.
Sawa,
Mwenyezi Mungu mwenyewe inshallah anijalie nifahamu hivyo mtakaponifafanulia.
basi inshallah Habiba, kupitia Jiwa Jua ya Africa TV utapata kufahamu.
Haya, inshallah.
Shukrani sana. Tuanze na swali lile kwanza la aya la madamu wa kwanza aliuliza.
Ya kwamba Mtume amini, kuna aya inayoruhusu Wakristo kuingia msikitini, sawa sawa. Na je, Mtume aliwaruhusu kweli watu waliingia katika msikiti?
Tumalize, naomba Mwalimu Idi nikukatishe. Tumalize na simu hii, itakuwa ni simu ya mwisho sasa. Tutakuwa tumekusanya maswali yetu yote haya, itakuwa ni simu ya mwisho. Mtazamaji kwenye line ya simu, tafadhali punguza sauti ya runinga yako.
Halo.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hamisi Hussein kutoka Kahama.
Hamisi Huseini kutoka Kahama, karibu sana.
Naitwa Hamisi Hussein kutoka Kahama.
Sawa, karibu kutokea Kahama, uko mubashara Africa TV, karibu uweze kuuliza swali.
Nina swali moja.
Ndio.
Nabii Isa alayhi salatu wassalam
Ndio.
alikuwa ni Muislamu?
Swali lako ni hilo tu?
Yaani hiyo tu, maana umesema na Nabii Isa alayhi salatu wassalam kitabu chake ni Injili.
Basi sawa, shukrani sana kwa swali lako, tutapata majibu hapa kutoka kwa Mwalimu Idi.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, sawa. Tusimamishe simu kwanza kwa sasa ili tuweze kupata faida ya maswali ambayo yameweza kuulizwa yaweze kutolewa ufafanuzi. Mwalimu Idi, swali la kwanza kwenye swali la aya. Kuna aya ambayo inaruhusu ahlul kitabu kuingia misikitini?
Aha, sawa. Kuna aya ya ujumla ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Imrani sura namba 3 aya namba 64.
Tuiandike hiyo watazamaji, na kama una nafasi ya kuifuatilia basi tuifuatilie ili tuweze kujithibitishia.
Iandike. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul, anaambia Mtume, kul ya ayuhal kitabu, enyi watu wa kitabu, taalau, njoni, ila kalimati sawa bainana wa bainakum, njoni katika neno linalotuunganisha sisi pamoja, kati yetu sisi na nyinyi.
Kwa pamoja.
Neno gani? Namba moja, alla na'budu ila Allah, hatutamwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Allah. Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Namba mbili, wala nushirika biha shay'an, wala hatutamshirikisha na chochote.
Chochote.
Tatu, wala sisi wenyewe hatutakuwa tayari kumshika asiyekuwa na Mungu, so isipokuwa Mungu mmoja.
Tano. Moja.
Alafu kuna tahadhari Mungu anaitoa hapa, anasema wa intawalau, ikiwa katika majadiliano yenu hayo ambayo nimewaruhusuni mjadiliane na hao ahlul kitabu, ikiwa watakengeuka, fakulu, semeni inna nashhadu bi anna muslimina, hakika sisi tunajisalimisha mbele ya Mola wetu. Kwa hiyo hii aya kwa ujumla Inaonyesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa fursa sisi ya kujadiliana na wale watu. Tunajadiliana katika nini? Ila kalimati sawa, katika jambo moja. Sasa nijaribu kuclarify zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amini Mtume Musa alayhi salam aliulizwa na Wayahudi. Aliulizwa, what is your total concept of all, first commandment of all? Hii ipo kwenye Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Sawa sawa, eh? Anaulizwa na Wayahudi. Sawa sawa. Mtume Musa alisema kwa neno la Kiyahudi. Sawa sawa. Na mimi napenda kutumia lugha hii ili alisema Adonai Eloheinu Adonai Echad.
Lugha hiyo hiyo.
Adonai ni lugha ya Kiyahudi, maana yake Mungu.
Mungu.
Ilahaino maana yake ni Mola. Akasema Adonai Ilahaino Adonai Echad, kwamba Mola wetu ndio Mungu wetu, sawa sawa, na Mola wetu ni mmoja.
Mmoja.
Miaka 1300 ilivyoisha, akaja Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo. Alipofika bado walimuuliza tena watu hao. Kizazi kinaendelea. Kuna vizazi jeuri kweli kweli, hasa katika jamii ya Wayahudi.
Jeuri hivi. Sawa sawa.
Wakamuuliza tena. Sawa sawa, tuambie, what's your first commandment? Yani hukumu, yani jambo lako kubwa wewe katika imani ya Mungu ni nini? Dhana yako ni ipi?
Ni lipi?
Katika kitabu cha Marko. Sawa sawa, Marko 12:29. Sawa sawa. Nabii Isa akasema maneno yale yale kama alivyosema, sikuja kukomesha Torati bali kutimiliza. Akasema vile vile Adonai Eloheinu Adonai Echad. Sasa Echad ni lugha ya Kiyahudi yenye maana ya katika lugha ya Kiarabu maana yake ahadi.
Kwa hata Isa pia alikuja kumwabudu Mola mmoja.
Lile lile. Ndio maana katika hili jibu, hili swali la huyu bibi huyu tulimalizie, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaruhusu watu?
Kwa kuingia msikitini?
Ndio, aliwaruhusu. Ndio maana pia waliingia naye ndani ya msikiti Masjid Nabawi. Sawa, katika kitongoji cha Najran.
Sawa.
Walikaa pale siku tatu, siku na mchana. Sawa sawa, aliwaruhusu. Walikuwa ndani ya msikiti na walimuuliza swali pia, ya Muhammad, sawa sawa, man rabbuka, au ya Muhammad, nini concept yako ya Mungu? Unajua alichoambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunasema Muhammad and the Quran is the fulfillment of all revelation.
Kabisa.
Kwamba Muhammad na Qur'ani ndio utimilisho wa mitume wote na vitabu vyote.
Wote waliopita.
Unajua mtume alisemaje?
Sawa sawa.
Hakusema kitu. Ila baadaye ukashuka wahi, anaambiwa kul, sema huwa Allahu ahad.
Aha, tuambie.
Kwa hiyo Musa na Yesu waliishia tu Adonai ila khainu Adonai ihad, waliishia hapo tu. Lakini mtume aliendelea, alisemaje? Kul huwa Allahu ahad, hakuishia hapo.
Allahu ahad.
Allahu samad, lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Na sisi tunaosoma theolojia tunasema this is a touchstone of theology. Kama kuna theolojia ambayo ni the innermost theology on planet ni hii Sura Ikhlas, sura ya 112, sawa, aya ya kwanza mpaka ya 4. Kama kuna mtu anasoma theolojia kweli kweli, basi hii ndio theolojia kweli kweli. Na atokee msomi yoyote mwenye akili timamu aliyesoma theolojia, ikiwa ataisoma aya sura hii na akaielewa, hawezi kubaki kuwa kafiri.
Baadaye utakuja kutuambia maana ya theology, maana tuambia theology kuna mtazamaji anaangalia kwa elewi maana theology ni nini. Swali lingine ameuliza Habiba kutokea Zanzibar. Yeye ameuliza Nabii Isa ni sahihi kwa sisi Waislamu kumuita Yesu?
Sawa. Nabii Isa kwa mujibu wa uelewa wa watu, sawa sawa, ili watu waelewe unamaanisha nini. Sawa, si mbaya kumwita Yesu, kwa sababu ukimwita Isa, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanaamini kuwa Isa na Yesu ni vitu viwili tofauti, lakini Isa na Yesu ni kitu hiki.
Tofauti. Kitu kimoja.
Yesu ni neno sawa sawa lililokuwa latinized. Kuwa latinized maana yake kubadilishwa.
Kubadilisha maana kala Kilatini.
Lakini Yesu jina lake anaitwa Yahshua, hilo ndio jina lake, ambalo hii Yahshua kwa lugha ya Kiebrania, Kiarabu anaitwa Isa.
Isa.
Na ukiangalia herufi za Isa ni Hamza, ani ye Hamza sawa sawa, alafu sin Isa, ambayo Kiyahudi ndo Yiso au Yahshua.
Isa. Ambao wenyewe ndo wanasema Yesu.
Sasa ngoja twende. Sasa baada ya wazungu kutaka kulipendesha pendezesha to be sound like a Christian, yani sauti yake iwe inafanana fanana na wao, ndio waka change kutoka kwenye Yesu kwenda kwenye Jesus.
Jesus.
Sawa sawa. Na tunasema sisi kwamba English speaking people they have sickness. Sawa, kuna kitu wanaita J sickness, yani kuna ugonjwa unaitwa J sickness ambao wazungu wanao. Kwa mfano Isa inaanza na Y, Yiso, lakini wanaita Jesus.
Jesus.
Kwa hiyo wametranslate au wamehamisha Y wakaweka J. Hii tunaita J sickness.
J.
Sawa? Ukija kwa Yakub, sawa sawa, huyu anaitwa Yakub lakini wanamuita nani? Jacob.
Jacob.
Sawa, that is J sickness. Ukija kwenye Yusuf, wao wanamuita Joseph.
Joseph.
Sawa, kwa hiyo they have disease au disorder ambayo inaitwa J sickness disease.
Alafu kwa hiyo huyu Bwana Yesu katika uhai wake hakuwahi kulisikia hilo jina. Sawa, bahati nzuri pap anatokea Bwana Yesu hapa. Sasa tunamuita Yesu. Anaweza kaida tu asisikie. Akasema anaitwa mtu mwingine kwa sababu hakuwahi kulisikia hilo jina.
Hajawahi kulisikia hilo jina akiitwa yeye.
Ili jina limekuwa latinized, lisikike kwa namna ambavyo wao wanapenda.
Sawa, tuko nje ya muda kidogo. Tuje tumjibie swali la mwisho hili. Ameuliza Nabii Isa alikuwa Muislamu? Kwa maana huyo Yesu ambaye tunamzungumzia alikuwa Muislamu.
Hasa alikuwa Muislamu. Nabii Isa alikuwa Muislamu kwa sababu sio Nabii Isa peke yake. Mitume wote walikuwa Waislamu kwa sababu sawa sawa, Uislamu ni neno la Kiarabu ambalo kipindi cha Musa lugha hiyo haikuwepo, kipindi cha Bwana Yesu lugha hiyo haikuwepo, kipindi cha Adam lugha hiyo ya Kiarabu haikuwepo.
Haikuwepo.
Sawa sawa. Uislamu tafsiri yake yule anayejinyenyekeza mbele ya Mola Muumba, huyo ndio Muislamu.
Kwa hiyo wote mitume wote walikuwa wanyenyekevu.
Sawa sawa. Wote kwa sababu walinyenyekea na walitekeleza hiyo kitu. Na Uislamu ni neno tu la Kiarabu, tukiweka Uarabu pembeni, sawa sawa. Ukijiita mnyenyekevu mbele ya Allah, wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo yes, Nabii Isa alikuwa Muislamu.
Mwalimu Isa, kwa kumalizia kabisa, tulikuwa tunafunga, tuko nje ya muda sana. Kitu gani cha mwisho ungependa kukizungumza kuhusiana na OpenMosque Program, cha mwisho kuweza kumalizia kwa faida ya mtazamaji?
Kitu cha mwisho ambacho ningependa kuzungumzia kwa faida ya watazamaji ni kwamba ningependa sawa sawa kutoa wito kwa viongozi wa misikiti, sawa sawa, kwa kamati za misikiti kuliona hili jambo sawa sawa na kulifanyia utafiti wa kina sawa sawa, na hatimaye tuje tuingie sawa sawa katika utekelezaji wake wa programu hiyo. Na binafsi kama mtu ambaye nimepata kama mtu ambaye nimekumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu niseme wa kwanza katika kulikumbushia, basi mimi niko tayari kushirikiana katika kutengeneza program na namna gani vipi hiyo OpenMosque program inaweza kufanyika, na inshallah tutakuwa tumetengeneza matarajio mazuri ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tulifikisha ujumbe zaidi ya Waislamu, lakini tunafikishia hata wale wasiokuwa Waislamu ili waweze kuku.
Sio kwa Waislamu. Inshallah, Allah ajalie heri hilo liweze kutimia. Sisi kama Africa TV na katika kipindi cha Je Wajua tumeweza kuitoa dhima hiyo kwa kuweza kuwafikishia Waislamu. Naamini wako wengi sana ambao wanatazama kipindi hivi sasa na wale wasio Waislamu pia wameweza kupata faida. Mtazamaji, kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Je Wajua. Mimi nikushukuru sana Mwalimu Idi kwa kuwa nasi leo katika kipindi hiki kupata faida ya kuweza kufahamu kuhusiana na OpenMosque Program na kwa namna gani afanya kazi na kwa umuhimu wake pia kwa jamii.
Asante.
Kufikia hapa nikutakie tu usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi bora vinavyoendelea kutoka katika kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV.
Naam.
Naitwa Ali Mfaume, alamsik.